Ugenini dhidi ya CR Belouizdad pale ugenini Algeria. Young Africans, mchezo wa kwanza wa hatua ya makundi klabu bingwa barani Afrika, wanapoteza kwa kichapo cha mabao 3-0 ugenini. Lauzinho, vipi mtani wako kachakaa?
Sio kichapo tu, watakiwa useme kichapo cha kuzalilisha. Young Africa waliona haya mashindano ni kama CAF Confederation Cup. Tulipata kuambia kwamba huku ni kwa wakubwa, wakatuita sisi mwakalobo. Sisi nini? Mwakalobo. Sasa hii mwakalobo imewaponza. Sasa ndio tunawaonyesha kwamba hapa ndiyo CAF Champions League. Ni kwamba ni kwa wakubwa. Yanga leo wameingia, na Yanga hii tunayoiona sio Yanga ile ya mauzauza kuingia mlango wa nyuma. So hii Yanga kuingia sijui wamepanda juu ya mapaa sijui ya uwanja. Hiyo ndo Yanga tunayoiona inaingia mlango huu mmoja. Wale ni Waarabu, hawana mambo ya shoti shoti, wamenyoka. Nilipata kusema kipindi cha nyuma nikawaambiaje kwamba hii Yanga jinsi inavyoenda kule itakwenda kupigwa goli nyingi. Boss Daddy watu wanawachukulia poa tu, umeona? Na wao kwa sababu kushinda kukutana na vitimu vidogodogo wakaamini kwamba wao ni wakubwa na wakaamini wao wanaweza kucheza hizi beti za nini za CAF Champions nini League. Ile ni Confederation, unakutana na timu ambazo best loser zimetoka, zimeshindwa. Timu ambazo ukiangalia kwenye ligi zao zinashika nafasi ya 10, 10, 11. Sasa umekutana na mwanaume leo kakupiga tatu. So tatu tu, tatu na mpira mwingi. Yaani unapigwa tatu na mpira mwingi. Maana yake nini? 3G. Sasa tunawaomba hizi 3G, tuwaomba pale Jangwani pale kwenye ile nafasi ambayo walikunywa supu day. Maana matokeo ya supu tumeyaona. Ile supu walikunywa wakajinadi, matokeo ya nyama yale tumeona. Sasa tunaomba waeke bango la goli tatu pale Jangwani, alafu sisi
Waweke wao au waweke wakina nani?
sasa wao si ndio wakuu wa mabango, wameshinda goli tano wakaweka bango. Sasa tunawataka Yanga Africa, wala sifichi, Yanga Africa twataka muweke bango lenu la goli 3-0 kwa wanaume kule. Maana hili ni ligi kwa wanaume. 3-0 pale Jangwani kwenye supu. Alafu kuna msemaji wao mmoja akasema kuna mishikaki day. Siku ya mishikaki day mkishamaliza mishikaki mkutane na Al Ahly, sisi tutawasaidia kuweka bango la 5 pale Msimbazi mkimaliza na Waarabu wenzetu. Maana wale ni Waarabu wenzetu afu ni wakubwa wenzetu. Ndio tunaonyesha CAF Champions League inachezwaje.
Bana, unadhani mtani wako kitu gani kimemkwamisha hasa katika mchezo wa leo?
So kimemkwamisha akutana na timu ndogo. Aliambiwa kwamba kule ni kucheza na mbinu. Kule sio mpira wako unaona kina sijui Max Nzengeli. Maana wale ukiangalia katika wale wachezaji wote mwenye experience ya kucheza, yani kwamba ile CAF Champions League hawazidi wachezaji wawili pale Yanga. Ni nani yule? Jesus Moloko Jukapel na Lomalisa Mutambala. Sijaona mwingine aliyecheza CAF Champions League katika hatua za makundi tu. Umeona? Sasa wameenda pale, wale ni underdog tu. Wameenda wachezaji ambao hawana experience. Washabiki wa Simba waliwaambia ile unatajika uwe na experience, na unakutana na mtu ambaye ni more experienced. Kipindi ulivyotufunga goli 5, wale walikuwa wamejiandaa yani kwamba 50%. Walivyoona mbona wao wamefunga timu namba 7 Afrika, tuko serious, wakaongeza hivyo. Angalia leo goli zilizofungwa ni goli za akili, goli za yani wao sio wanajiita sio na viungo na mabeki wakabaji, sio kama mpaka kivuli. Leo vivuli wameshindwa kuvikaba, wapigwa goli 3 tena za kizembe kabisa. Na hapa bado wakirudi huku kuna wachezaji wao kama watatu wazima hao hawakuingia majeruhi tu, atakuwa amepona.
Wanauza mkono.
Kuna 6 huku. Umeelewa? Huku akija Dar es Salaam hapo Kulupaso watatutia aibu, tutajua tutatutia aibu, lakini kuna 6. Kwa hiyo tu waangalie tu kwamba Yanga wajiandae kwa saikolojia kwamba wana chuma 6 azidi ya Boss Daddy huku.
Kwa unasema alikuwa anakutana na timu ndogo.
Timu ndogo, wewe unakutana na timu sio River United, wakutana na timu Marumo Gallants imeshuka daraja. Wakutana na timu sio yaitwaje sijui huko club nini sijui African. Wakuta Simba anakutana na Big Giants. Wydad Casablanca, Raja Casablanca, Horoya ilikuwa nafasi za juu. Unakutana na AS Vita Club. Unakutana na alikutana na TP Englebert Mazembe, Kaizer Chiefs, Al Ahly. Umeelewa? Wote hao Raja Casablanca. Sasa utamwambia nini Simba? Alafu leo unakuja kumbeza Mkarobo. Wewe ndio unakuja kukutana na mkubwa huu. Yule Boss Dada angekutana na Simba, Leo angeanya
Juzi tukaona kupiga tano, kwa Simba leo ni ndogo kwa Yanga.
tano za kitambara cheupe, tano za kupita mlango wani.
Kivipi?
Leo mlango ni huo mmoja. Yaani tano zile za kupita mlango wani, washuka uhasibu kule, una gari lako kubwa ule ulepewa na sijui wale sport pesa sijui nini, waenda kutafuta vikosta kule, waja zako mpaka nini uwanjani. Sawa, mmeruka mwataba na uwanja, ni muzunguka uwanja na unga unga. Sawa, mmezidi, mmefunga goli tano. Sasa kule kwa mwageni unga. Haja mwaga leo unga. Wamwage unga, wamwage hata debe zima au wavunje nazi roli zima. Wamechukua tatu pale. Tena zinaonekana kabisa, sio tatu tu. Tatu na mpira unacheza. Kuna jamaa mmoja kafana kama Sufiani Amrabati. Apige pasi huku jamaa angala pembeni. Apige kibao kwa angala pembeni. Ujue kwamba fundishwa mpira kwamba Yanga huku kwa wakubwa. Huku atakao ukija uje ushike adabu yako. Msishinsingizie sijui mmepoteza sijui vifaa sijui kwenye ndege, mmepoteza sijui nini, au maskauti wenu wa kubeba vifaa kuwepo, au market manager hakuwepo, walikuwepo. Kwa hiyo sijui habari za kupoteza sijui vifaa, sijui mmepoteza raba, sijui mmepoteza nini. Hatuwataki hao malalamiko. Mmechukua chuma tatu, mrudi vizuri, mjipange, mchukue chuma zenu tano, alafu mtafute huko kwenda kuchukua pointi moja Madiame sijui nini. Mtawe, najua kama makundi akimaliza Yanga atakuwa na pointi moja. Yaani wamejipapatua na nne, lakini sana sana atakuwa na pointi moja. Wanaume ndio wale, wanaume sasa wanaopiga na tunaenda kukutana nao sasa huko mbele huko. Mwaka robo yetu ndio tunakutana na wanaume.
Kwenye kundi Al Ahly, Belouizdad, Medeama, Yanga. Nafasi labda upange labda nafasi ya Yanga kumaliza kwenye nafasi. Atamaliza.
Wewe usipate tabu. Wa kwanza Al Ahly, wa pili Boss Daddy, wa tatu Medeama, wa nne Yanga.
Zinyo.
Sasa Yanga hii hebu niambie Yanga atakuja kumfunga nani? Kama hapo kala tatu ugenini. Al Ahly ile Percy Tau.
Umesahau kama Simba ile kupigwa 5 na Al Ahly, AS Vita, lakini mwisho wa siku akafuzu.
Sasa Simba kapigwa wapi?
So ugenini kama Yanga,
Ugenini kakutana timu gani?
AS Vita, Al Ahly akapigwa 5.
Kwa hiyo wewe una uhakika kama huyo Yanga atakuja kumfunga Al Ahly?
Mpira si unabadilika, lakini mbona Simba ilikuwa inashinda kipindi kile, ilishinda.
So huyo sio kinyonga sasa. Ule mpira ni rangile ile. Sasa Simba usifananishe bana. Wewe ukitaja Simba utaja timu ambayo iko nafasi ya 7. Yaani ukitaja kwanza wakosea adabu kwanza Simba. Sema timu kubwa. Simba Sports Club nafasi ya 7 kwenye renki za kafu. Sio renki hizi za mtu katoka zake nini kenda kula miogo yake anamtapia mlo aika zile renki zake namba 3. Timu namba 7 Afrika ile kwenye zile top 10. Alafu anakutana na vigogo hata kama kafungwa 5 akija huku anaonyesha kwa sababu yule ni mkubwa. Sasa wewe underdog utamuonyesha nani? Ukija huku unakuja kuchukua 5. Sasa wewe umekuja kwenu umefungwa goli 5, umepoteza pointi 3, utapata wapi? Boss Daddy akija huku akuchezea mpira kwao vile. Huku kwenu atafanyaje? Labda wamwage nini? Iwe nini nusu mashabiki nusu waganga. Ndio atawafunga. Lakini hivi hivi mpira hivi hivi unaochezwa kutabana kule kuondolewe na kafu angalie. Mtu akitabana uwanjani apigwe faini na au mechi iahirishwe.
Kwa unataka useme kwamba Yanga African haitoboi hapa kwenye group, kwenye hatua ya robo finali.
Bro, tulisifiwa hapa, kuna Aziz Ki, kuna Pacome Zouzoua, ya Watola Kwasi. Tunaloa Malisa Mutambala, Maxi Mpia Nzengeli leo kafichwa kama funguo ule. Kachomekea mpaka ataka, yani mpaka atakatoe ile shati. Yuko ndani pale Maxi Mpia Nzengeli sijui nani. Hakuna kitu chochote bro. Aziz Ki kafanywa sabu. Atoka hema, yani afanywa hivi tutatoka mbio hivi namna hii enda kwenye nini? Kachoka. Aibishwa. Wanaume tupige pasi namna hii. Tafu kuna muda wa utuliza ule mpira, wa ucheza tuwaambia, yani wanasema tuwaonyesha kwamba ule mpira si tuucheze. Waucheza afu kuna muda wapelekwa mbio, oso mjeza viungo, si tutatembea pembeni. Wewe jaza viungo, weka Mudasiri sijui weka nani, muongeze sijui nani, weke mabeki wanne wote. Mpaka Gift Fred muingize. Lakini si tutatembea pembeni, tutapiga cross zetu, tutapiga bao. Na yule nani yule Diarra niwaambieni yule DGR yule kaichungulia ile. Kaona hapa kuna tatu hapa aibu, mimi nagombania nominizi. Watantia aibu hawa.
Kwa sababu useme Diarra aliona.
Wewe fikira na wewe Diarra na nini? Hebu niambie Diarra kaumia mazoezini. Nakuuliza Diarra kaumia mazoezini?
Tukuseme Diarra ka
Ndio nakuuliza Diarra kaumia mazoezini. Kwa nini hajapangwa? Kaichungulia. Bwana huku kuna tatu. Ngoja nikaipe. Akaa juu kule kuna muda alionyeshwa na kamera acheka tu. Amangala nitachia ndugu yangu leo aibika leo. Mimi zahama nimeitoka. Diarra hata mechi ya lale zakajivunja ile. Ukoja kumuona na Medeama. Sasa wewe mtu ataka nini agombanie nomonizi kule? Kipa bora aje kuchukua 5, aje kuchukua 3 sikuibishana. Diarra na akili. Ndio maana nikakwambia leo wamekuwa swali tena tatu tu. Tuwaomba sisi mashabiki wa Simba tutaenda kuwapokea na mabango yao goli 3. 3G si hatuna mambo hayo ya kwenda kusiku nini nini.
Twaomba hao mabango weke wenyewe.
Lakini mnaambiwa wazalendo kidogo kwa timu za nyumbani na zifanye vizuri.
Uzalendo bana uko wapi? Pale Tanga kuna mtaa uitwa Mzalendo. Ukitoka mabanda papa kuna mtaa uitwa Mzalendo.
Uzalendo hauna kabisa.
Ndo huo ndo mtaa sasa. Lakini sio uzalendo kwenye nini? Kwenye mpira. Sisi hatuna uzalendo. Uzalendo tutabaki kwenye timu zetu. Timu ya taifa hapo sawa, tutaungana. Kama juzi saa 4 tumeenda pale. Tumetoka kwa mguu Kigamboni tukaenda mpaka kule, ule ndo uzalendo. Lakini sio wacheza Yanga sisi mtani wetu. Yenge kwa mzalendo angetuwekea bango. Singeisha tu.
Sasa si ndani hiyo si mechi za ndani.
Si tulimpiga 6. Sawa, si tulimpiga 6 tuliweka bango. Tulimpiga 5 tuliweka bango. Sasa yeye kapiga 5 kaeka bango na sisi tutaomba zile 3 aziweke bango. Zile 3 aziweke bango zuri tu tena special na ile waika mishikaki dai waiweke ile 3, mishikaki dai wale mishikaki alafu waje mechi ya Al Ahly. So amepelekea ng'ombe 5. Wale vizuri mishikaki yao waingie pale.
Bana, maneno ya Lauzinho baada ya mchezo kumalizika wa Yanga kupoteza ugenini mabao 3-0 dhidi ya
So kupoteza kwa aibu. Kuna kupoteza kwa aibu. Goli 3. Wao wamesema ugenini wanashinda. Hajawahi kufungwa ugenini. Wao ni mabingwa wa ugenini. Sasa tunaambia ugenini mshakula 3. Alafu msegemee mtakula pointi huko 3. Mkikosa za hapa Lupaso na kwa bahati mbaya sasa CAF Champions League kutwa tu mwamonea kariatu bodi ya ligi mwatonea. Sasa hapa CAF wenyewe mkitoka kule na nani mwaja kupigwa hapa hapa Al Ahly kaletwa hapa, si mbovu. Kwa nini Africa Football League Simba kapangiwa nini? Wasema kapangiwa mpapai. Sasa tutaka mpapai nini upanguse. Hapa hapa tuone kwamba yeye ni mwanaume, upanguse mpapai hapa hapa. Muingie pale, muingie na vibwengo vyenu na nini, lakini hamwezi mkatoka kwa wale wanaume.
Hawawezi wakatoka kwa hao wanaume. Maneno ya Lauzinho. Lauzinho, shukrani.
Asante sana.
Pige.